Liko katika nyakati za nguvu. Nilianza kwa kuzungumza vitu vichache kabla sijaenda kwenye mada ya kwamba Mungu ana ajenda ya kinabii kwa kanisa lake. Mungu anazo ajenda za kinabii kwa kanisa lake. Nilianza hiyo pointi ya kwanza, lakini pointi ya pili nilizungumza ya kwamba Mungu amelichukua kanisa lake katika vipindi na majira tofauti tofauti. Mungu msaidie huyo mtoto anasikika. Mungu amelichukua kanisa lake katika vipindi na nyakati tofauti tofauti. Sisahau, hili ni kanisa la Mungu, sio kanisa la mchungaji. Kanisa haliko kwa mchungaji. Utasikia mtu anasema pale kanisani kwa Madaraka. Madaraka hana kanisa. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni la Kristo, halimilikiwi na mchungaji, halimilikiwi na nabii, halimilikiwi na mtume, halimilikiwi na mwinjilisti, wala kanisa ni la Kristo. Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Hiyo ni lugha ya Yesu anayozungumza kwa namna hiyo. Sasa kanisa si jengo. Tunaposema kanisa usipige picha ya jengo, kwa sababu Yesu akija anakuja kulinyakua kanisa, haji kunyakua jengo. Kwa hiyo kama kanisa ni si jengo, maana yake kanisa ni mtu ambaye Mungu anakuwa anapitisha kwenye vipindi tofauti tofauti. Kuna vipindi kadha ambavyo Mungu amepitisha kanisa lake. Kwa mfano, alianza kuachilia mvua za awali, akaja akaachilia mvua za mwisho. Ndio maana nasikia kitabu nyakati za mwisho Mungu atafanya hivi na hivi. Baadaye akachanganya nyakati za mvua ya kwanza na mvua ya mwisho katikati. Lakini kuna kitu ambacho nilianza kuweka msingi katikati ili upate kujua tunapoelekea sasa kwa makanisa liko kwenye kipindi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi ambacho Zaburi 110 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu Biblia inakiita. Zaburi 110, Zaburi 110 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyoosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Mstari wa tatu ndio unapotakiwa tujengee hoja hapo. Inasema watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Kumbe kuna siku ya uwezo wa Mungu. Kuna siku uwezo wa Mungu au nguvu ya Mungu, au wengine wanasema siku ya upako wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna siku ya uwezo wa Mungu, manake ni kipindi ambacho Mungu anaachilia uwezo wake, anaachilia nguvu zake, anaachilia utukufu wake katika hii siku ya uwezo wa kiungu ndani ya maisha ya watu. Na huu uwezo wa kiungu unapokuwepo, Biblia inatuambia watu wanajitoa kwa hiari, manake hakuna kulazimishwa, manake hakuna kusukumwa, manake hakuna kung'ang'anizwa, manake watu ghafla unaona wanafanya vitu vya kiungu pasipo kulazimishwa, pasipo kuhamasishwa, pasipo kuambiwa hili wala lile. Ni siku ya uwezo wa nani? Wa Bwana. Siku ya uwezo wa Bwana inawafanya watu wajitoe kwa hiari kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kuna siku zinaitwa siku za nguvu. Sasa niliwahi kusikia sehemu moja watu wamekaa wanangoja Roho Mtakatifu kama wakati wa Pentekoste, wanamsubiri Roho Mtakatifu, sijui wasikie madirisha yamefungwa, sijui wasikie na kaje. Aha, hizi siku za nguvu zake tayari ndizo tunaishi sasa, ndizo tunazoziishi sasa. Ndio maana neno la Mungu anasema wasubiri Yerusalemu, watapokea nguvu akiisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu, nao watakuwa mashahidi. Kwa hiyo hichi kipindi tulichopo ndicho kipindi cha uweza wa nguvu zake. Manake kwa wale wanaojua namna na jinsi Mungu anavyofanya kazi, ni kipindi cha watu kutiwa nguvu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu wanapokuwa hapa duniani. Sio kipindi cha kusubiri kwamba kuna siku Mungu ataachilia nguvu. No, Mungu alishaachilia nguvu zake. Nguvu zake tayari zinapatikana, zipo. Ni ishu ya watu kujua ya kwamba hichi ni kipindi cha nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni kipindi tunachotarajia kuona matendo makuu, ni kipindi tunachotarajia kuona udhihirisho wa nguvu zake, ni kipindi tunachotarajia tuone maajabu na miujiza kwa kipindi hichi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie mwenzako tuko kwenye siku za nguvu. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Kwa hiyo kuna mambo nilizungumza mengi ambayo nisingependa kurudia kule, itachukua muda mrefu. Una nafasi, ingia kwenye mtandao, utaona vipisi wamevikata kwa ajili ya kusikiliza. Nikianza kuzungumza nilivyoanza, itanichukua kidogo muda hapo, na nahitaji twende kwa muda ili kusudi tufikie kule ambapo Mungu anataka tufike leo. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Katika imani kumwamini Yesu peke yake hakutoshi. Kumwamini Yesu peke yake hakutoshi bila pia kuamini na kile alichobeba. Narudia tena, katika imani kumwamini Yesu peke yake hakutoshi bila kuamini pia kile alichokibeba au alichokuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Biblia inasema imani katika damu ya Yesu. Hiyo ni imani katika damu ya Yesu. Biblia pia inasema imani katika nguvu. Imani katika nguvu. Kwa hiyo vyote vile inabidi uvibebe. Kuna imani katika jina lake. Ni aina tofauti tofauti ya maandiko ambayo Biblia inataka tuamini, maanake tuwe na uhakika juu ya jina la Yesu nikilisema matokeo yake yanatoka nini. Niwe na uhakika juu ya damu ya Yesu ninapoitumia matokeo yake yanatoka nini.
Niwe na uhakika juu ya nguvu za Mungu ndani ya maisha yangu, matokeo yake yanatoka nini? Ndio maana nikasema katika Ukristo kumwamini Yesu peke yake hakutoshi. Inabidi uamini jina lake, inabidi uamini damu yake, na pia uwe na imani katika nguvu zake. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ukijibana kwenye eneo moja, eneo lingine utachemka, eneo lingine halitatoa matokeo, na anataka maeneo yote yatoe matokeo. Jina lake linapotumika, matokeo yatokee. Damu yake inapotumika, matokeo yatokee. Neno lake linapotumika, matokeo yatokee. Nguvu zake zinapotumika, matokeo yatokee. Katika Ukristo kumwamini Yesu peke yake hakutoshi kama haujachanganya na kumwamini jina lake, kuamini neno lake, kuamini damu yake na kuamini nguvu zake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kanisa liko katika nyakati za nguvu, Mungu anamaanisha kwa sababu anataka tutembee katika ratiba ya kalenda yake. Hizi ni nyakati za siku za mwisho. Mambo ni mengi, changanyikeni ni nyingi. Tunawezaje kupita katikati ya miali ya moto? Hatuna nguvu. Tunawezaje kushinda kila aina ya upinzani pasipo nguvu? Tunawezaje kubadilisha mazingira tunayoishi mpaka ifikie hatua waseme wale waliopindua ulimwengu wamefika pasipo nguvu? Ukristo bila nguvu hauna ladha. Ukristo bila nguvu ni dini kama dini zingine. Watakavyoingia ndivyo watakavyotoka. Hakuna mabadiliko, hakuna changes. Ukristo bila nguvu ni dini kama dini za watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotofautisha mwalimu huyu na mwalimu huyu ni nguvu. Kinachotofautisha kanisa hili na kanisa hili ni nguvu. Kinachotofautisha mtumishi huyu na mtumishi huyu ni nguvu. Nguvu ndio inatengeneza mabadiliko ndani ya maisha ya watu. Nguvu ndio inatenganisha maisha ya watu na utendaji wao. Nguvu ndizo zinazotofautisha baina ya mwimbaji huyu na mwimbaji huyu. Ni nguvu, wala hakuna kitu kingine. Anaweza wakasema mistari ile ile, mistari ile ile, maneno yale yale, lakini huyu ambaye ana nguvu ya Mungu na huyu ambaye ana nguvu ya Mungu wakawa na matokeo tofauti. Yule ambaye hana nguvu ni kama vile anamwambia wewe bwana, maliza kuimba afu uende ukapumzike, ni kama vile unatuchosha. Lakini yule mwenye nguvu ya Mungu ndani, watu ghafla wanaanza kusukumwa ndani kuamka kwa ajili ya kile ambacho kiko juu ya huyu mwenye nguvu. Chapie Bwana Yesu makofi. Tamani maisha ya nguvu, tamani maisha ya nguvu za Mungu. Ni maisha yatakayotofautisha biashara yako na biashara ya yule, kazi yako na kazi ya yule. Na siku zote huwezi kumshinda shetani kama hauna nguvu. Hata ufalme wa Mungu unateka na wenye nguvu. Sasa wewe unawezaje kuwa na maisha ya kawaida? Bila nguvu utakuwa ni Mkristo wa kawaida kabisa. Bila nguvu wewe ni Mkristo wa kawaida. Na nimesema Ukristo bila nguvu hauna ladha. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo bila nguvu hauna ladha. Biblia inasema watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, siku ya nguvu zako. Kijana mwenye nguvu hautamsukuma kuja kanisani. Mama mwenye nguvu hautamlazimisha kuja ibadani. Kwa nini? Ile nguvu inamsaidia, anakuja, anajitoa kwa hiari. Utashangaa ameshika hiki, anafanya nini? Ni ile nguvu. Ukiona hajitoi, upako haupo. Nguvu ndiyo inayotuwezesha tufanye kile cha Mungu kwa namna Mungu anavyotaka. Ndio maana mtu yoyote ambaye ana nguvu hasukumwi kufanya kile cha Mungu, hasukumwi.
Wala hapigiwi debe. Njoo kanisani bwana, leo ni siku sijui ya nani. Hapigiwi debe. Kwa nini? Ndani yake ile nguvu inamsukuma, sio tu kwa ajili ya mambo mengine, mpaka mambo ya Mungu. Anakuwa na jitihada. Chapia Bwana Yesu makofi. Haya makofi hayatoshi. Yaani kama ambavyo samaki asivyoweza kuishi bila maji, na wewe ona kabisa bila nguvu huwezi kuishi. Huwezi kuishi. Narudia tena, Ukristo bila nguvu hauna ladha. Ni dini kama dini zingine. Huwezi ukaona udhihirisho. Anaweza akatajwa Yesu kwenye hiyo dini asubuhi mpaka jioni, lakini hakuna namna ya kudhihirisha kile, kwa sababu Mungu anapoponya, anaponya kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anapobariki, anabariki kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anapouisha, anauisha kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bila nguvu Ukristo hauna ladha. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu mnasema ni mponyaji, huyu Mungu mnasema ni Mwokozi. Kuanzia Januari mpaka Januari hajawahi kuonekana akijidhihirisha kwenye dini na kwenye dhehebu. Maanake tegemea matatizo yasiyokoma kwa hawa watu, tegemea shida isiyokoma kwa hawa watu. Kwa nini? Ni nguvu ya Mungu ndio inabadilisha, inatoa ugonjwa, inaweka uzima, inatoa umaskini, inaweka utajiri. Mungu anapoponya, anaponya kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Chapia Bwana Yesu. Na mtu mwenye nguvu halazimishwi. Mwambie mwenzako, mtu mwenye nguvu wala halazimishwi wala hakumbushwi, anajua wajibu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ningependa nipite kwenye mistari kama mitatu, alafu nikwambie nguvu hizi unaweza ukazipataje. Ni mambo gani ya muhimu ambayo inahitaji uwe na mkakati ili maisha yako kuweza kutembea kwenye utofauti, kuondoa ukakasi wa kiroho. Kazi za nguvu, nitakupa tatu tu. Kazi za nguvu ili uzitamani hizo nguvu. Kwa nini Mungu anataka tutembee katika nguvu zake? Kwa nini Mungu anataka tutembee katika nguvu zake? Cha kwanza ni kutufanya kuwa mashahidi. Kazi ya kwanza ya nguvu ni kukufanya wewe kuwa shahidi. Kukufanya wewe kuwa shahidi. Unasema unaipata wapi? Matendo ya Mitume 1 sura ya 8. Matendo ya Mitume 1 sura ya 8. Matendo ya Mitume 1:8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ameeleza, akaeleza mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo nguvu inapokuja juu ya maisha yako inakufanya kuwa shahidi. Ndio maana nasema kanisa lisilokuwa na nguvu halina ladha. Mkristo asiyetembea katika nguvu hana ladha. Kazi ya nguvu ni kukufanya kuwa shahidi. Sasa neno shahidi ni neno la kimahakama. Maana yake kuna mahali Yesu anashtakiwa. Maana yake kuna mahali Yesu yuko mahakamani. Sasa alishapaa mbinguni akasema kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa anakutumia wewe kama sehemu ya kielelezo cha namna alivyoishi, namna alivyosema na namna alivyotembea. Tunapokuwa tuko duniani, sisi ni wawakilishi wake. Ndio maana tuna jina lake.
Tumebeba maisha yake, tumebeba tabia zake, tumebeba muonekano wake. Kama ambavyo walivyomwambia Yesu, tuonyeshe Baba, akaambia Filipo, tumekaa na nyinyi muda wote huo, afu mnasema tuonyeshe Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Inatakiwa anayekuona wewe amemuona nani? Yesu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani hatuishi maisha yasiyo na uelekeo, tunaishi maisha ya uwakilishi. Sisi tunamwakilisha Yesu duniani. Wakisema hatuwezi kutembea kwenye utakatifu, anawanyoshea kidole, muoneni yule. Wakisema hatuwezi kutembea kwenye maisha mazuri, maana dunia imeshaharibika, watasema nakwambia, ukiwa mwanaume kweli kweli huwezi kuwa na mke mmoja, huwezi kuwa na mke. Hizo ni lugha za kipepo. Wapo wenye wake mmoja kama mimi ambaye namwakilisha Yesu hapa duniani. Yale ambaye dunia inasema haiwezekani, ndani ya Kristo tunaweza. Kwa hiyo wewe ndio unayemwakilisha Yesu hapa. Wewe ndio unayemwakilisha. Badala ya watu wamtafute Yesu mbinguni, wanatakiwa kuone wewe. Maisha yako yanamreflect Yesu, yanamwakisi Yesu hapa duniani. Una jina lake, una damu yake, una nguvu zake. Ndio maana kama maisha yako hayamwakisi Yesu hapa duniani, maana yake huwezi ukasema kwamba wewe hapa duniani unamwakilisha Yesu labda kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yake yanatakiwa mwakilishe Yesu hapa. Maana yake badala ya kumwona Yesu watuone sisi, alafu amtukuze nani? Yesu. Wanapambana na Yesu, wanamsema vibaya Yesu, wanamtia hatiani Yesu, wanamtukana Yesu. Wawakilishi wake hapa duniani ni mimi na wewe. Wakisema Yesu haponyi, tunasema leta mgonjwa, leta mgonjwa, leta mgonjwa, leta mgonjwa. Anaponywa kwa jina la Yesu, alafu tunamwambia sema lingine tena, sema lingine tena. Wakisema hatuwezi kutembea kwenye uhuru na mafanikio, tunamwambia sisi wenyewe ni mfano. Tumemwamini Yesu, hatujajuta. Ametubadilisha tulivyo, na jinsi alivyo ndivyo tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo lazima ujue hauishi maisha yako hapa, unaishi maisha ya mtu mwingine. Unaishi, unamwakilisha Yesu hapa duniani. Lazima uwe makini unavyosema, unavyoona, unavyotenda na unavyoishi. Uwe makini, kwa sababu badala ya kumtafuta Yesu wamuone, wanatakiwa wakuone wewe, ndipo wamuone nani? Yesu. Chapia Bwana Yesu. Na ndio maana ametupa hata na jina lake. Kwa nini? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unaona, tumepewa jina la nani? La Yesu. Hilo ni jina la kifamilia. Watu wanategemea tabia fulani, watu wanategemea maisha fulani, watu wanategemea wakuone kwenye hali fulani. Wewe ni wa tofauti, ufananishi na wengine. Wewe ni balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana tukiwa hapa hatuwakilishi dini. Yesu hana mpango na dini wala hakuja kwa ajili ya dini. Yesu amekuja kwa ajili ya ufalme wake na wokovu kwa wanadamu. Ndio maana lazima uwe makini sana. Maisha yako lazima yamwakisi Yesu. Muwe wawili, uwe peke yako, iwe ni kwenye giza, iwe ni kwenye nuru, iwe ni kwa watu ambao wanakujua, iwe ni kwa watu ambao hawakujui, unatakiwa umwakilishe Yesu hapa duniani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Unajua, wanaojua kama unamwakilisha Yesu vizuri sio kwa sababu unakuja kanisani. Ni kwa sababu wanatakiwa watu wa huko ndio wakutambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni nuru katikati ya giza. Kwa hiyo Mungu atakupeleka mahali ambapo wana tabia za hovyo hovyo, wana tabia za maisha ya ajabu ajabu, alafu anakuchomeka kule. Lengo kubwa anataka waonyeshe kwamba pamoja na mambo yote, lakini ukiwa ndani ya Kristo unaweza ukamwakilisha hapa na bado ukavuka na maisha yako yakasonga mbele. Tuko sawa sawa? Sio tunakukuta wanavyofanya duniani ndio na wewe wanakuta kwenye bia na wewe kwenye bia. Yesu alishaenda kwenye bia.
Hicho unachokifanya, hebu jaribu kujiuliza, je, Yesu alikuwa anafanya hicho? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tukiwa tuko chuoni aliniangalia sana. Sasa vyuo vya maskani mnajua ina michanganyiko mingi. Kila mtu ana tabia yake anayojua na kila mmoja ana Mungu wake anavyomjua. Akanambia akasema, mzee, ninavyokuona sioni shida yote kama sisi sina matatizo. Kwa sababu hanioni najichanganya, hanioni sijui nafanya nini, vitu ambavyo ndani ya moyo wangu najua hapa lazima Yesu awakilishwe tu, ili waone utofauti siku ya mwisho, wasije wakasema hatukujua. Wataambia haumkumuona fulani. Ndio maana Yesu anaokoa mpaka mawaziri, ili mawaziri wapate kujua ya kwamba siku ya mwisho wakisema waziri haokoki, anajitokeza waziri. Yesu anaokoa maaskari, wakisema hamna, hakuna askari anaokoka, yupo madaraka ambaye anamwakilisha Yesu hapa duniani. Tuko sawa sawa? Hatuishi kiasara hasara, tunaishi maisha yaliyo halisi. Kuna mtu tunayemwakilisha ili kusudi dunia ipate kujua ya kwamba huyu tunayemwakilisha alikuwepo miaka 2000 iliyopita na bado anaendeleza watu wake kumwakilisha kwa niaba yake. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo maisha ya Yesu ni ushahidi. Sisi ni mashahidi. Wakiona unavyosema, wakiona unavyoongea, wanasema ni kama ambavyo akina Petro walijifaragua kwamba hatumjui Yesu, hatumjui Yesu, mimi simjui huyo. Wakamwambia hata usemi wako tu unaonyesha kwamba ulikuwa naye. Kuna namna ambavyo ukishibana na Yesu, kuona kwako ni kuona kwake, kusema kwako ni kusema kwake, kutenda kwako ni kutenda kwake. Ndio maana nakwambia Ukristo bila msaada wa nguvu, hivi vitu vikuti. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako hivi, wewe uwakilishi wako upo huko duniani? Mwambie, muulize tena. Mwambie wakikuona wewe kweli unamuona Yesu? Ama unauchapa umbea? Afu chama tunasema hey, jamani Yesu anaokoa. Hey. Kuna jamaa moja, mwanamke mmoja, walikuwa kwenye meli. Sasa meli ikapata shida njiani. Hali ya vyakula kwenye kantini ilikata kwa sababu imekaa kwa muda mrefu. Sasa yule dada alikuwa ameokoka, sema alikuwa ameokoka. Lakini alikuja na akiba nzuri tu ya mikate na nini. Na yule bwana alikuwa na watoto. Si unajua mtu anakaa viti, huyu anaangalia huku na yeye anaangalia. Yule bwana na njaa, anaona yule mama anakamata mapaja ya kuku na majuisi na nini, huku njaa inaendelea. Sasa nisaidie kidogo. Hamna. Nisaidie. Hamna. Jamaa akabunda tu. Baada ya yule dada kula na kumaliza, amejifuta, ameshushia na maji, akasema oh, haleluya. Sasa nikushuhudie Yesu. Akamwambia koma! Unishuhudie Yesu. Huyo Yesu kwenye chakula ni mchoyo hivyo. Jamani, haya maisha tunacheka, lakini iko siku utayakumbuka maneno haya. Hapa duniani kama umeokoka, wewe ni mwakilishi wa Yesu. Ndio maana lazima ulinde sana, si kila sehemu pa kwenda, si kila kitu cha kuzungumza, wala si kila kitendo cha kufanya, kwa sababu kuna mtu wa thamani unayemwakilisha hapa duniani. Yupo unayemwakilisha na yuko hai, sio kwamba alikufa, yuko hai na anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Tena duniani wanajuaga, huyu si anasema ni mlokole, wanajuaga vizuri sana. Anakuta umeshaungurumisha matusi huko, bobo mtaa mzima umeshawavuruga vuruga, alafu anasema utasikia huyu si ni mlokole huyu, si anasema mlokole. Maana yake walitegemea waone tabia, alafu hawazioni. Wanaona kitu kingine tofauti. Amua kumwakilisha Yesu unapokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vaa yako, tembea yako, sema yako, zungumza yako, kuwaza kwako, kwa sababu ukiwa hapa duniani hauko kwa ajili ya wewe, uko kwa ajili ya yeye aliyekuokoa. Chapie Bwana Yesu.
Lakini kazi ya pili ya nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mtu, ndio maana utakuta watu wanasifia dini. Dini hukuti hivi vitu. Wewe utawakilisha dini, lakini huwezi kumwakilisha Yesu. Kazi ya pili ya nguvu za Mungu ndani ya maisha ya watu wake ni kunyenyekesha adui, kumnyenyekesha adui, kumnyenyekesha adui, kumnyenyekesha adui. Hii unaipata kwenye Zaburi 66 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 66 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote pia. Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini! Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zake, adui wanakuja kunyenyekea mbele. Kwa hiyo kazi mojawapo ya nguvu ni kunyenyekesha adui, kumfanya adui ajisalimishe. Ibilisi hababaiki unasali wapi? Ibilisi hababaiki una dini kubwa ama una dini ndogo? Ibilisi hababaiki dini yako ni ya juzi ama ni ya muda mrefu uliopita. Haitishi. Kinachonyenyekesha Ibilisi na kazi zake ni wingi wa nguvu za Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo zile nguvu za Mungu zinamsababishia kunyenyekea, anataka ama hataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zake, adui zake wanakuja kunyenyekea. Ndio maana unapotembea na vitu namna hiyo, wakati mwingine unakuta kuna mabadiliko yanafanyika hata hujaomba. Umefika tu kwenye maeneo unakuta kuna vitu vinabadilika juu kwa juu. Kwa nini? Unapokuwepo pale na umekanyaga pale, maana yake kuna namna fulani nguvu za giza zinashughulikiwa, zinalazimishwa kutii hata kama hazitaki kutii, zinalazimishwa kuondoka hata kama hazitaki kuondoka. Ndio maana nakwambia Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha mapya ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka adui aliyekutesa kwa muda mrefu, adui aliyetesa familia kwa muda mrefu, adui aliyetesa uchumi wako kwa muda mrefu, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, jaa nguvu, jaa nguvu. Nitakwambia namna ya kuweza kujaa hivi vitu. Jaa nguvu. Kuna namna fulani zile nguvu zitakuwa zinapambana na adui kwa namna ya kumuondoa kabisa, ili maisha yako yawe huru. Ndio maana hata kutoka katika taifa la Israeli, kutoka Misri, ilihitajika nguvu. Maana maneno tu ya kawaida ilishindikana. Wape watu wangu waruhusa waende, hawataki. Ilibidi Mungu adhihirishe nguvu zake ili kulazimisha ushindi, watoke kule waende kwenye nchi yao. Na Mungu alazimishe ushindi ambao unaopasa kuupokea ili upate kuenda katika uhuru wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tofautishe issue ya dini na vitu hivi vya kiroho. Bwana wa Bwana apewe sifa. Bwana wa Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anatembea kwenye nguvu za Mungu, haijalishi upinzani upo kwa kiwango gani, haijalishi adui ana uzoefu wa vita kwa muda gani, ushindi ni lazima, kwa sababu wingi wa nguvu unamlazimisha adui anyenyekee, anataka au hataki. Chapie Bwana Yesu. Lakini ya tatu, kazi ya tatu ya nguvu Ni kutangaza habari zako, ni kutangaza habari zako. Nguvu ni kama kipaza sauti cha habari zako. Manake Mungu anatumia nguvu kama kipaza sauti cha habari zako. Watu watajua habari zako, watu watasikia habari zako, watu watajua habari za biashara yako, watu watasikia habari za biashara yako. Ni kitangazio, ni kipaza sauti cha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka habari zako zienee, unataka biashara yako ienee, unataka maisha yako yavuke mipaka, tafuta nguvu. Unasema unaipata wapi hiyo? Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu ile sura ya 4, Luka ile sura ya 4, Luka ile sura ya 4 ule mstari wa 13 hadi 14. Luka sura ya 4 ule mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Angalia sentensi hii. Baada ya kutoka kujaribiwa, akarudi amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wala hakujitangaza yeye ni nani, wala hakuchukua vipaza sauti kusema jamani, nimeshatoka huku, ni mimi hapa. Ile amerudi akiwa amejaa nguvu. Kazi ya nguvu ni kitangazio cha habari zako. Biblia inasema habari zake zikaenea kando kando. Kwa nini? Kipaza sauti kiliingia kazini juu ya masuala ya Yesu. Walisikia kwa namna ya kusikia, walisikia kwa njia ya ndoto, walisikia kwa njia ya maono, habari za Yesu zikaenea. Mungu anatumia kipaza sauti cha nguvu zake kutangaza habari zako. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Ndio maana lazima uwe makini sana na hivi vitu. Kama unataka kuona vitu vinajulikana, mambo yako yanajulikana, biashara yako inajulikana, kazi zako zinajulikana, wewe mwenyewe habari zako zinaenea na kufika mbali, tafuta nguvu. Tafuta nguvu. Yesu amerudi na nguvu, ndizo habari zikaenea. Unataka wajue wewe ni mpiga keyboard mzuri, sio karama, ni upako. Unaweza ukawa na karama lakini bila upako hakuna. Unaweza ukawa ni mwimbaji, unasema na Yesu, unaruka na kuruka, lakini without power ni empty. Yani hauna ladha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa utaona watu wanatafuta vitu vingine, wanaacha kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kijulikane na kiwasaidie, na atembee kwenye ushahidi, na atembee kwenye tangazo. Watu wanaacha. Taarifa zako zitajulikana kwa mabosi, si kwa sababu ya kuonekana kwako, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambaye imekuzunguka. Kwa sababu nguvu ni kama kipaza sauti. Hey! Angalia anakuja huyo mpaka mafuta wa Bwana. Ni kama ambavyo Yesu alikuwa anatembea. Yesu alikuwa anatembea, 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 alafu anasikia sauti kule inamwambia, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye. Yeye hakujisema. Hivi vitu havihitaji kujisema. Achia nguvu ya Mungu ingie kazini kukusaidia kusambaza habari zako. Tuko sawa? Tuko sawa? Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Bwana, Mwambie mwenzako tafuta nguvu za Mungu. Mwambie tafuta nguvu za Mungu. Acha kamdomo mdomo. Mwambie kupata nguvu ni gharama. Na gharama yake pige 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 kwenye magoti yake, gharama yake ni hapa. Piga kwenye magoti, sio kabobo. Mwambie anointing ina gharama. Mwambie anointing ina gharama. Inadai magoti, inadai kilio, inadai kufunga, inadai kuomba, inadai kutafuta uso wa Bwana. Haipo kwenye maneno, iko kwenye matendo. Siku moja niko kwenye duka moja, alafu nikamwona mama moja, nishasikia jina lake, mama mtu mmoja. Akasema, nikamuuliza, wewe ndio mama fulani? Nikamwambia, unanijua mimi? Akasema sikujui. Kaambia kabisa. Wala hujawahi kunisikia? Ah, sijawahi kusikia. Akasema, mchungaji Madaraka unamsikia? Unamfahamu? Ha? Ndio. Kuna watu watajua habari zako hata bila wao wenyewe kujua wamejua juaje. Hizi ndio key zinazotofautisha mtu wa dini na mtu ambaye anatembea na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tafuta nguvu za Mungu. Mwambie tafuta uso wa Mungu. Mwambie tafuta nguvu za Mungu. Mwambie tafuta nguvu za Mungu. Mwambie Mungu huwezi kuishi bila nguvu zake. Mwambie huwezi kuishi bila nguvu zake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo ukishapata vitu vya namna hiyo unagundua wazi ya kwamba kumbe kuna kazi ya kufanya ili upate kutembea katika maisha ya udhihirisho, maisha ya uwakilishi na maisha ya kutangazwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye alikuwa maisha ya Yesu yaliyokuwa yana utofauti kabisa na maisha mengine ya watu wengine na maisha ya watu wa dini. Angalia maisha ya Yesu na watu wa dini yalivyokuwa. Angalia maisha ya Yesu na makuhani walivyokuwa. Wamevaa nguo ndefu, wanaenda kwenye mabaraza, wanasema Yesu yuko huko. Anajichimbia, ni kunena kwa lugha, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Ameanza kazi, amefunga. Alikuwa anatofautiwa, ana utofauti mkubwa na watu wa dini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nataka nikupatie vibebeo vya nguvu za Mungu. Vibebeo. Vibebeo. Kwamba nguvu za Mungu huwa zinabebwa na vitu gani? Vibebeo vya nguvu za Mungu. Vibebeo vya nguvu za Mungu. Unajua nguvu za Mungu hazifungwi na mipaka ya mitazamo ya watu ama mapokeo ya watu ama misimamo ya watu. Nguvu ya Mungu inaweza ikakaa mahali popote pale na bado tukaona matokeo ya hicho ambacho kinachoendelea. Kwa mfano, tunaona vazi la Yesu. Yule mama aliyekuwa anatoka damu aligusa nini? Alafu Yesu alisemaje? Alisemaje?
Yule mama alichukulia nguvu kupitia wapi? Kupitia vazi. Mafuta yanaposhuka kutoka juu huwa yanagusa mpaka na nguo. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Ni kama mafuta yatokayo kichwani pa ndevu mpaka pindo la vazi lake, maana ndio Bwana alipoamuru baraka. Kwa hiyo upako unaweza ukafunika mtu, ukafunika mpaka na vazi. Unaweza ukasema hii unaipataje? Ni rahisi. Angalia hata mtumishi wa Mungu Paulo, si paka kitambaa chake cha jasho kiliweza kuponya. Kitambaa tu, kitambaa tu, kitambaa. Ndio kwamba haya mambo hayako kwenye msimamo wa dini, hayako kwenye msimamo wa mtu. Nguvu ya Mungu inaweza ikakaa sehemu yoyote. Kitambaa ambacho anafutia jasho, anafutia jasho, watu wakawa wanapokea. Unaweza kusema namna gani? Angalia habari za Elia na Elisha. Alimwachia upako kupitia nini? Ile nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguo ikaingia kazini ikapiga. Nguvu ya Mungu haifungiwi mipaka na elimu ya wanadamu ama fikra na misimamo ya kibinadamu ama misimamo ya kibinadamu. Nguvu ya Mungu inaweza ikatumika ikakaa eneo lolote na ikatoa matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leso ya Paulo ilitoa matokeo. Nguo ya Elia ilitoa matokeo. Nguo ya Yesu ilitoa matokeo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo inaweza ikakaa mahali mahali. Pako unaweza ukashuka hapa. Pako unaweza ukakata mahali hapa. Ukakata tu. Wanaokuja hapa wote chini wanaona wanarushwa kule kama vile amepiga manati. Pako unaweza ukafunika nyumba, nyumba nzima ikafunikwa. Ni upako huo. Na unaweza ukajifunua kama maji, unaweza ukajifunua kama mto, unaweza ukajifunua kama moto, unaweza ukajifunua kama mafuriko. Ni nguvu hiyo hiyo ya Mungu, ina sura tofauti tofauti, lakini ni utukufu ule ule. Chapie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukakaa upako mahali. Mimi nimeona upako umekaa miezi 4 kwenye mkono wangu. Wakati wa joto mimi nasikia baridi mpaka kwenye mifupa. Mpaka kwenye mifupa. Huo ni upako unaokaa kwenye mikono. Baadaye nilijua ni upako kwa ajili ya nini. Watu wanaona matokeo ya kwamba namwombea mtu anapona, wanafikiria ni hivi. Ni nguvu ya Mungu ambayo inaingia kazini kuleta matokeo katika maisha ya watu. Chapie Bwana Yesu. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia uhalisia wa utendaji wa nguvu za Mungu ndani ya maisha ya watu. Bwana wa Bwana apewe sifa. Bwana wa Bwana apewe sifa. Narudia tena, nguvu inaweza ikakaa mahali pengine popote kama Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Sasa katika neno moja tunalotaka nilizungumze leo, hiyo nguvu inakaa wapi? Alafu nifafanue nimalize neno moja tu. Ambalo moja nimeandika neno la imani. Neno la imani, neno la imani limebeba nguvu. Neno la imani limebeba nguvu za Mungu. Neno la imani. Kile kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 5 hadi wa 8. Warumi 10 mstari wa 5 mpaka wa 8 nasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. 6, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje?
Ile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapozungumzia neno la imani, anasema sio uweze kufikiri hivi nitapata wapi msaada wangu, hivi nani labda kumtoa Yesu kule juu ili aje huko anisaidie, ama kumtoa Yesu huko kama vile yuko chini ili aje huko anisaidie kwenye shida yangu, kwa tatizo langu, nani atakayenisaidia? Amekupatia jibu rahisi la msaada wa Mungu katika maisha yako ni kupitia lile neno la imani ambalo unalohubiriwa, lile unalofundishwa, lile unaloelekezwa, hilo ndio limebeba msaada wa kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko madhabahuni afu unalala, afu unatuchomekea, unatafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunapozungumzia neno la imani, tunazungumzia neno la Mungu. Na tunapohubiri kama tunavyofundisha hivi neno la imani linawasaidia watu. Tunapofundisha, tunapohubiri hili neno la Mungu inasaidia watu kuona umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yao. Kwa nini tunahubiri neno la imani? Kwa nini tunafundisha neno la imani? Ni ili kukuonyesha umuhimu wa kusimama katika neno. Inasaidia watu kuona umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yao, ili wasimfanye Mungu kama mganga wa kienyeji. Waone umuhimu kwamba kuna umuhimu wa neno la nini? La imani. Kuna umuhimu wa neno la Mungu katika kuleta msaada. Na hili neno la imani ama neno la Mungu linadai kusemwa. Liko katika kinywa chako, liko katika moyo wako. Unachohitaji ni kuamini, alafu unachohitaji ni kusema ili upate unachotakiwa upate. Kwa hiyo kuhubiri au kufundisha neno la imani inasaidia watu kuona umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yao. Lakini pia tunapozidi kufundisha ama kuhubiri neno, kunawasaidia watu kujua namna ya kuingiza neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku. Ndio maana Paulo anasema kuhubiri neno la nini? La imani. Kuhubiri neno la Mungu, yaani inakusaidia uweze kuingiza katika utendaji katika maisha yako. Kwanza upate kujua umuhimu wa neno, lakini pili upate kuona umuhimu wa kuingiza lile neno la Mungu katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kama ni neno la imani, maanake ni neno linaloleta uhakika ndani ya maisha ya mtu. Hili ni neno la imani, na linapokuja ndani ya maisha ya mtu, mtu anaona kumbe inapaswa kusimama na neno. Lakini pia inamsaidia kujua kwamba kuamini tu neno peke yake hakutoshi, anatakiwa aliingize neno kwenye matendo. Vyote hivi ukishindwa kujua kwamba kuna sehemu ya wewe kuamini na kuna sehemu ya wewe kutenda, unaweza ukaliamini ile neno, lakini kama utendi bado halileti matokeo. Sasa kumbe kuna umuhimu uamini na kutenda. Ndio inaitwa neno la imani. Linakupa uhakika wa kesho, linakupa uhakika wa kesho kutwa, linakupa uhakika wa mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hili neno linalohubiriwa na unapata uhakika wa imani, inakusaidia kujua kuwa vita katika maisha unayopigana huwa inasalimu amri kwa imani. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia vikwazo gani, haijalishi unapita vizuizi gani, lile neno la imani unapolichukua ukaliingiza kazini, haijalishi kuna vita gani, lazima isalimu amri kwa imani. Biblia inasema Huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yenu. Chapia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unaona ni kitu kinachowasaidia watu kwenye maisha yao ya kila siku. Anapoamka tu anahitaji imani, anapoamka tu anahitaji neno. Bwana wa mabwana apewe sifa. Kwa hiyo neno la imani tunalofundisha, tunalohubiri, ndani yake lina msaada upate kujua umuhimu wa neno. Unajua watu, mzee wa kanisa, wa mchungaji, watu wakija hapa tunaanza Mungu amesema hivi na hivi, Mungu amesema hivi na hivi, alafu akatoka wakaenda, hawapati shida, hawapati shida. Sikiliza, ukitaka kuwa mtoto uache process hizo. Ukitaka kutoenda mbele uache hizi process. Vitu vyote vinafanyika kwa neno. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Lazima ukue na uanze kutembea kwenye mamlaka ya imani yaliyofichwa ndani ya neno. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Sema neno la imani. Rudia tena. Au neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Ndio maana utasikia mchungaji akisimama anazungumza neno. Mama mchungaji akisimama anazungumza neno. Wakija watu wanaojua siri hizi anazungumza na neno. Ili imani yako isiwe kwa watu, imani yako isimame kwa Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa neno la imani ni chanzo halisi cha nguvu ya Mungu. Andika hivyo. Neno la imani ama neno la Mungu ni chanzo halisi cha nguvu ya Mungu. Neno la imani au neno la Mungu ni chanzo halisi cha nguvu ya Mungu. Nitakwambia kwa nini nasimamia hapo, utaelewa tu. Okay. Andika sentensi ya namna hii. Ninaanza kudadavua hapo. Neno la Mungu au neno la imani ni roho katika mfumo wa maandishi. Neno la Mungu au neno la imani ni roho katika mfumo wa maandishi. Neno la imani ama neno la Mungu ni roho, lakini liko kwenye mfumo wa kimaandishi. Kama ambavyo roho inaweza ikachukua sura ya kunywa ama sura ya chakula. Sasa neno la Mungu ni roho ambayo ipo katika mfumo wa maandishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Biblia inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho, tena ni maneno hayo niwaambiayo Ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ni roho tena ni uzima. Uzima maana yake ndani yake yamebeba uhai. Kwa hiyo unapozungumzia neno unazungumzia roho, lakini katika maandishi. Ukiweza kujua hayo, maana yake utajikuta uwe karibu sana na hii. Ndio maana mtu yoyote anataka kuinuka kwenye fani yoyote, kwenye eneo lolote, lazima Roho Mtakatifu atamkimbiza huko sana. Asome Biblia, atafakari Biblia. Vitu hivi ndio vimebeba sura ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha nini? Unapolinyonya neno la Mungu kwa njia ya kulisoma na kulitafakari, linaingia kwenye moyo wako au linaingia kwenye roho yako. Roho yako inaponyonya maneno ya Mungu ndani, uwe na uhakika itaachilia nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana nasema lile neno li karibu na wewe ili upate msaada, liko katika moyo wako na liko katika kinywa chako. Unachokiamini, lile neno tu peke yake limebeba nguvu za nani? Za Mungu. Zimebeba uwezo wa Mungu, limebeba utukufu wa Mungu. Hilo neno unapolisema watu wanaona kama unasema kikawaida, lakini katika roho unaachilia nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Utaelewa. Neno la Mungu ni kibebeo. Sasa tunaposema nguvu, sio mpaka mtu atetemeke. Hafanya hivi, afanye hivi. No. Kuna zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya hapo. Ndio maana nasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni. Maana yake anakupa access ya maisha yenye matokeo kabisa kwenye maisha yako. Warumi sura ya kwanza. Andika Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16. Ngoja nianze kulifinyanga finyanga kulitoa nilimegemege ili upate kujua ninachomaanisha. Inasema hivi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema hivi. Kwa maana sionee haya Injili, sema Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Haonei haya Injili. Tunaposema Injili tunamaanisha habari njema. Na habari njema unazikuta ndani ya neno la nani? Sasa haonei haya hiyo habari njema ambayo iko ndani ya neno. Kwa sababu gani? Ile neno ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Anaposema Injili anamaanisha habari njema. Anaposema habari njema anamaanisha neno la Mungu. Sasa Paulo anasema halionei haya Injili, hiyo habari njema, hilo neno la Mungu, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa hiyo ameunganisha ile habari na nguvu ya nani? Mwambie mwenzako neno la Mungu limejaa nguvu za kutosha kwa ajili ya kukusaidia. Mwambie neno la Mungu limejaa uweza wa ajabu wa kukuvusha kwenye hali uliyonayo. Mwambie neno la Mungu limebeba utukufu wa ajabu wa kubadilisha hali yako. Kwa hiyo kuna nguvu za kutosha ndani ya neno la nani? La Mungu. Hata uponyaji anakuambia hulituma neno na lenyewe linafanya nini? Inaponya. Maanake ndani ya neno kuna nguvu ya nini? Ya uponyaji. Okay, kama hiyo hautaelewa, Basi sasa elewa hii ya pili. Yesu alikuwa akifundisha kwenye Luka 5:17. Na alipokuwa akifundisha, Biblia inasema uweza wa Mungu ulikuwepo ili apate kuponya. Kwa hiyo unaona anapoachilia lile neno, unaona na nguvu ya Mungu inakuwepo. Neno la Mungu linaambatana na nguvu ya nani? Ndio maana kuna watu watakwambia, baba, ulipokuwa unafundisha ghafla nilikuwa nasikia kichwa kinauma, ghafla nilikuwa nasikia jicho linacheza, ghafla nilikuwa nasikia sikio linaleta shida, ghafla nilikuwa nasikia kuchanganyikiwa. Unasikia nini? Yale maneno ambayo tunazungumza yanakuja na nguvu ya Mungu ndani. Mtu anaanza kuhudumiwa hata hajawekewa mkono. Yesu yeye anafundisha, lakini upako wa uponyaji unakuwepo. Tukifundisha neno la kuponya, uwe na uhakika upako unakuwepo kwa ajili ya kuponya. Tukifundisha neno la kuinua, upako unakuwepo kwa ajili ya kuinua. Kwa hiyo maneno hayaji tupu, maneno yanakuja na nguvu ya Mungu ndani. Tuko sasa, tumekaa sawa hivi? Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, hata kama hiyo pia naye uelewi, basi twende kwenye Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwepo naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Twende kwenye hiyo. Kumbe neno ni nani? Ni Mungu. Okay. Mungu anazo sifa tatu. Sifa ya kwanza mojawapo, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Sifa ya pili, ana ufahamu wote, ana uelewa wote. Sifa ya tatu, ana nguvu. Kama Mungu ni neno na ana yuko kila mahali na anajua yote na ana nguvu, unawezaje kutofautisha neno na nguvu ya Mungu? Eti wa mchungaji, unaweza kutofautisha neno na nguvu ya Mungu? Si ana nguvu? Kwa hiyo unapoliamini neno, unaamini pia nguvu ya nani? Ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kinachotakiwa ni wewe kuliamini neno. Kinachotakiwa ni wewe kuliamini neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amini neno. Usimwamini mtumishi, amini neno. Ndani ya neno ndimo kuna uzima, na huo uzima ni nuru, nayo nuru yang'aa wala giza haliwezi. Neno lake ni taa na nuru miguuni. Kwa hiyo unataka kuona mabadiliko ya nguvu za Mungu, haitoshi tu kutetemeka, haitoshi tu kurushwa kule. Amini neno, tembea kwenye neno, soma neno, tafakari neno, elewa neno, ishi neno, utakuwa unatembea kwenye nguvu ya nani? Ya Mungu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kibebeo cha nguvu ya Mungu ni neno la Mungu. Ukishindwa kutembea kwenye neno, umeshindwa kutembea kwa Mungu na umeshindwa kutembea kwenye nguvu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako juu ya neno ubadilike. Usije tu kanisani umesikiliza mpaka umetoka hivyo hivyo. Mtazamo wako juu ya wanaokwenda kuzungumza juu ya neno, unaposoma Biblia badilisha, kwa sababu hapo kuna nguvu ya Mungu ambayo imefichwa kwenye hilo neno. Kama uponyaji uko ndani ya neno, maana yake unapoliamini neno ukalisema ukalitenda, uwe na uhakika, uwe na picha nyingine ya kwamba upako lazima unaingia kazini kwa ajili ya kuondoa tatizo. Kwa hiyo lione neno kama nguvu ya nani? Ya Mungu. Nimekuambia achana na ile watu wanatetemeka, wanarushwa, wanafanya hivi. Upako uko ndani ya neno la Mungu. Unapoliamini neno ukalisema, uwe na uhakika ni Mungu umemwachilia. Unapoamini neno ukalisema, kwa sababu neno ni Mungu, uwe na uhakika ni Mungu umemwachilia.
Mungu ukimwachilia kwenye utasa atabadilisha utasa kuwa uzao mkubwa. Mungu ukimwachilia kwenye giza kupitia neno lake anabadilisha giza kuwa nuru. Ukiona mahali ambapo ni utupu na ukiwa, kunatakiwa neno tu litamkwe, lina uwezo wa kujitegemea kubadilisha mazingira. Neno linapigana vita vyake lenyewe, wala halihitaji msaada wako. Inachotaka wewe liamini, liseme, lenyewe linapambana. Unaposema wewe mchawi, kwa jina la Yesu Kristo, unasema wewe ndio mchawi. Ah, mimi ni mchawi. Okay, haina shida. Sasa Biblia inaniambia usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa jina la Yesu Kristo na kukatilia mbali. Uwe na uhakika lile neno linalosema juu ya hiyo uliyosema linaingia kazini kama upanga, linakwenda linamkata, baada ya muda wanaenda kuzika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ndio imesababisha Wakristo wengi wako mbali na neno. Wako asema Bwana, sema Bwana. Sisemi ni mbaya, lakini lazima uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waebrania sura 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai, maana yake linaishi, tena lina nguvu. Neno la Mungu ni hai, maana yake linaishi. Alafu sio tu hivyo, ndani yake lina nguvu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe, nisingelipata. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata. Baba yangu yanipasa, singelikuwa ni wewe, nisingelipata. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata. Unaposikia neno la imani ukalipokea ndani ya moyo, kaamua kuliingiza kazini kwa matendo, kulisema, kulitafakari, sio tu umebeba neno, imebeba nguvu ya mabadiliko ya kila kitu kwenye maisha yako. Na ndio maana Ibilisi hapendi watu wawe karibu na neno, hapendi. Yuko tayari aangalie season hujapata kuona, lakini kusoma Biblia hataki. Alafu unategemea yule awe ni Mkristo mwenye kuona matokeo. Ndio inatengeneza utoto wa kila siku kwenye maisha ya watu. Huna muda wa kusoma neno, uwe na uhakika maisha yako hayawezi katembea kwenye nguvu ya Mungu. Uchukui neno la Mungu kama Mungu mwenyewe kwenye moyo wako, alafu uanze kuliamini na kutembea kwenye hilo, huna uwezo wa kutembea katika nguvu za Mungu. Unachopaswa kufanya, liamini neno, liingize kazini. Neno la Mungu juu ya uponyaji, amini lile neno. Sio uamini uponyaji, amini neno la Mungu linaleta nini? Kila kitu kinafanyika kwa neno. Usiamini matokeo, amini neno linaloleta matokeo. Watu ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe kutoka kwenye neno lipi? Bwana Yesu asifiwe. Unahubiriwa kuinuka, liko neno la Mungu kwa ajili ya kuinuka kwako. Simamia hilo, tafakari hilo, tembea katika hilo. Ndani ya hilo neno kuna uzima.
Na huo uzima ni nuru, nayo hiyo nuru itang'aa, wala giza haliwezi. Ibilisi anaogopa watu wanaotembea kwenye neno sana. Anataka watu wachanganyikiwe tu, yani wachanganyikiwe, yani kama wewe wanaendaenda kama hawajui. Anataka watu wachanganyikiwe, neno halipo, anaweza kupambana na tatizo kwa akili zake. Huwezi kumshinda shetani kwa akili zako, unamshinda kwa neno la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Huwezi kumshinda, atazidi kukuchanganya tu, atazidi kukuvuruga tu, kwa sababu kila wakati atakuwa anakutazamisha tatizo, anakutazamisha upungufu, na wewe macho yako yanaona upungufu, yanaona tatizo, alafu unaendelea tena kwenye maisha ya namna hiyo. Utakuwa na upungufu muda wote na wakati wote. Lazima kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu lirudi kwenye heshima ya neno, lirudi kwenye heshima ya neno. Unaonisikiliza popote pale katika dunia hii, ninakusisitiza rudi kwenye heshima ya neno, thamini neno, penda neno. Hilo ndio limebeba kila kitu ndani ya maisha ya kwetu. Ubize sana bila neno ni maisha dhaifu na yaliyo manyonge zaidi, na unakosa jibu. Ukiwa na neno, Ibilisi atakusalimisha upungufu, neno litakuja, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unakuwa comfortable, utakuwa umetulia, wala hutakuwa na wasiwasi, wala hutakuwa kama umechanganyikiwa kwa sababu tatizo limekuja, kwa sababu changamoto imekuja, ukaanza kuchanganyikiwa. Huwezi ukachanganyikiwa kwa sababu gani? Unajua neno la Mungu linasemaje juu ya changamoto hiyo, maana neno la Mungu linakupa jibu la hiyo changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Penda neno, tenga muda hata kwenye familia, soma neno, tafakari neno, sawa sawa. Soma neno. Unapokuwa huko njiani umetembea kama sampuli kama mimi, unakuta na headphone ninaweka masikioni, ninasikia neno muda wote. Jana tumetoka hapa tunakwenda mpaka Kigoma, huko wapi, Kibondo. Tayari kafika muda nikatoa vitabu viwili, nikamwambia soma na wewe hapa kitabu, na mimi nikaanza kusoma. Tukaanza kusoma vitabu pale, huku tuko kwenye basi. Kwa nini? Jirishe neno, unajirisha nguvu. Jirishe neno, unajirisha sauti ya matangazo ya maisha yako, kwa sababu neno limebeba nguvu. Sasa wewe ni Jumapili kwa Jumapili, alafu utegemee uone mabadiliko, ngumu sana. Mapepo yatakuja kila siku, yatakuwa tu ndio yanakusumbua. Weka neno ndani. Ile neno ndani limebeba nguvu ya Mungu kukusaidia kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Chapia Bwana Yesu makofi. Penda neno. Wakati tuko chuoni tumekaa, watu wanazungumza mambo ya ajabu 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 ajabu, alafu sikuwa na headphone, nikaenda nikanunua headphone huko, nikaweka kwenye masikio. Wakati wanazungumza tu ya ajabu ajabu, mimi nasikiliza mafundisho kutoka kwenye hapa. Niko Dar es Salaam nasikiliza online TV ya kwetu, nasikiliza ama naeka wimbo ya kuabudu. Kwa nini? Ninaangalia nasikiliza nini? Ninasikiliza nini? Wao wanaosikiliza na kuzungumza vitu vya ajabu ajabu ndio maisha yao yameishia hapo, ndio akili zao zimeishia hapo. Mimi kuna sehemu nataka niende, mimi kuna mahali natamani nifike. Kwa hiyo sipotezi muda. Mpaka wakajua kabisa kwamba huyu haya maneno hayamfurahishi. Na kweli alikuwa anifurahishi. Wewe unatenga, una nidhamu hiyo, una nidhamu ya maisha yako binafsi. Mimi sizungumzii kuja kanisani hapa, maisha yako binafsi. Una nidhamu ya kujitenga na neno, una nidhamu ya kusimama katika hali ya kumtafuta Mungu binafsi, kwa sababu mbinguni utaenda peke yako, utaenda mgongoni wa madaraka. Na wewe unataka kumuona Mungu katika personal basis, katika ngazi yako binafsi. Mungu anataka ajifunue kwa ajili yako pia, ili kama sisi tunavyomuona na wewe umuone, imani yako ikue na usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yasiyo na neno ni maisha dhaifu na goigoi. Bwana wa mabwana asifiwe. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu, singelikuwa ni wewe nisingelipata. Nimalizie tu mistari miwili alafu baadaye tutawanyike. Mistari miwili tu.
Neno la Mungu lina nguvu. Tenga muda, jifunze neno. Umekaa, soma Biblia. Usikae idle. Usikae kuzurura kutoka nyumba hadi nyumba. Usikae huko. Maisha yako yanahitaji nguvu kubwa. Usiachezee kwa vitu ambavyo vinakupotezea muda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama nasafiri naenda Dar es Salaam, najua ni masaa 10 na kitu. Wala TV sina nayo muda ile. Sio anakaga vi TV mpaka ingie kwenye nini? Sina muda hiyo, wala siangalii. Utakuta na headphone yangu nimeweka, nina tena kama kuna charger kwenye nani ya kuchaji kwenye gari safi. Kama labda ni masafa marefu sana nanunua hata power bank. Kwa nini? Kuna mahali nataka. Maisha kama wewe mwenyewe hauko serious kwa ajili ya kujirisha nguvu ya Mungu kukuletea ushindi, hakuna atakayefanya kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Tumalizie mstari hiyo miwili. Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Nyie mnajua ile harusi ya Kana. Lolote atakalowaambia fanyeni. Yaani lolote ambalo Mungu analisema fanya. Hapa ni baada ya kuwa wametindikiwa na divai na wamekosa kitu cha kufanya. Mamaye Yesu akaja akawaibia siri. Ndio maana chochote kile ambacho neno linasema wewe fanya. Hili neno ni roho katika maandishi. Fanya, maadamu umeona umesoma habari za hizi, fanya. Yaani hii Mungu analiangalia hapa. Mungu angalia machozi yako. Mungu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Amen. Amen. Chochote kile ambacho neno la Mungu linachosema fanya. Maana yake kumbe kuna sehemu ya kutenda kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka habari za Yesu katika kitabu cha Luka 5:5 mstari wetu wa mwisho. Luka takatifu 5:5. Yesu alimwambia atweke mashua. Alafu Petro akaanza kujitetea, tumesumbuka usiku kucha, tumehangaika usiku kucha, hatujapata samaki, lakini kwa sababu umesema tutashusha. Wakaenda mpaka nyavu zikataka kukata, zikataka kukatika. Kwa nini? Mungu amesema. Chochote ambacho Biblia unaona inakutaka kufanya, fanya, kina ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umehangaika kwa muda mrefu, inawezekana umesumbuka kwa muda mrefu, lakini umekosa neno. Inawezekana maisha yako ni ukiwa tupu na giza, umekosa neno, huna neno la kuanza kulisimamia ili kubadilisha giza kuwa nuru. Ni neno tu. Ndio maana yule mtumishi alisema, Baba, sema neno tu na mtumishi wangu atakuwa mzima. Neno la Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Unaweza ukalipata kusoma, kupitia kusoma, ukasoma vitabu, ukakaa ukajifunza, ukadownload mambo ya Mungu ndani ya moyo wako kwa kadri unaweza kusikiliza na kusikia. Kuna wakati ikija tatizo, Mungu atakukumbusha neno ambalo tayari linapambana nao hilo tatizo ambalo unalokabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nibatize mimi kwa ubatizo wa neno lako. Nipe shauku na kiu ya neno lako. Nipe kulipenda neno lako na nipe kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Nisaidie Yesu kupitia neno lako kubadilisha maisha yangu, hatima yangu, Na jina lako. Nimehangaika kwa muda mrefu, nimesumbuka kwa muda mrefu, maisha yangu yamekosa utulivu na usikivu kwa sababu ya mahangaiko mengi na masumbufu mengi. Kumbe ninapaswa kukaa miguuni pako kusikiliza neno lako ambalo ndani yake lina uzima, ambalo ndani yake ni taa ya miguuni pangu na nuru ya njia yangu. Ee Yesu, ee Yesu, nisaidie. Ee Yesu, nisaidie. Hata kama sijui kusoma, lakini nina masikio na Mungu umefungua Biblia za kuzungumza kwa sauti. Nipe neema nipate kusikiliza kila siku itwapo leo mambo ya usuyo neno lako, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa jina la Yesu.